Technological Singularity. Je, inawezekana binadamu wote tukawa na IQ za uwezo mkubwa kama kina Albert Einstein na Elon Musk? Au tukaunda mashine yenye uwezo wa akili kutizidi sisi binadamu? Miaka ya nyuma nilipotazama movie ya Will Smith iitwayo I, Robot, nilibaki na maswali mengi. Maswali kama ni kweli AI itafika level ya kuchukua kazi za watu kama askari na wanajeshi, au AI kuanza kuwa na maamuzi yake yenyewe kama ambavyo binadamu tuna uwezo wa kuwa na maamuzi yetu wenyewe, ambao wazungu wanaita self willingness. Ni kitu ambacho kilikaa kunifikirisha sana. Jibu nililopata mpaka sasa ni kwamba ndiyo, AI inaweza kuchukua kazi tunazofanya sisi, lakini ni kwa zile kazi tu ambazo zinajirudia rudia. Mpaka sasa AI imeweza kuchukua kazi hizo tu na sio nyinginezo, kama wanasheria na madaktari bado wanafanya kazi zao wao wenyewe. Kuhusu kuwaza kama sisi, bado kuna utata mkubwa. Sidhani kama ni kitu kinawezekana kwa karne hii, labda huko mbeleni. Ni jambo ambalo ni gumu kidogo kulifikia, na hata wataalamu wenyewe pia wanasema hivyo. Miaka 5 iliyopita mimi kujua nyimbo mpya ilikuwa mpaka niisikie kwa rafiki yangu, niisikie redioni au nitazame katika TV, katika zile channel za muziki kama EATV. Lakini leo hii Spotify inajua kila aina yangu pendwa ya muziki. Nikifikiria hiyo miaka 5 nyuma, aina ya muziki nilikuwa napenda ilikuwa ipo ndani ya hip hop na pop pekee. Lakini sasa hivi nikiingia katika akaunti yangu ya Spotify nakutana na aina mpya ya muziki kila kukicha, na kila muziki unaokuja ni ule ambao Spotify wanadhani kwamba naweza nikaupenda na nikausikiliza bila kuchoka, na hawajakosea. Ni kweli miziki mingi wanaoileta kwangu ni ile ambayo naweza nikaisikiliza bila kuichoka. Sasa hivi nimekuwa ni mtu ninayependa orchestra, nimekuwa na mtu anayependa classical music. Ni kitu ambacho miaka ya nyuma sikutegemea kama ningekuwa hivyo, lakini kupitia Spotify kunijua aina gani ya muziki napenda katika zile suggestions zao, sasa hivi najua kwamba napenda aina hiyo ya muziki. Spotify wanatumia artificial intelligence na machine learning kujifunza tabia zangu za usikilizaji wa muziki na kunipa kitu napenda bila kunichosha. Kwa sababu ya vitu kama hivi ndani ya teknolojia, wataalamu wengi wa teknolojia wamebaki kujiuliza, je, tumefikia hatua ya technological singularity? Ni swali ambalo ukiliuliza kwa wataalamu wa teknolojia wengi, kila mmoja atakuwa na jibu lake ambalo linaweza huenda yakafanana au yakatofautiana kwa asilimia chache, na kila mtu atakuwa na jibu lake mwenyewe. Kulingana na physics, singularity ni nadharia ya hatua ambayo kanuni zote za hisabati na physics hazikubaliki tena. Mfano, katika hisabati, moja au namba yoyote igawa kwa sifuri ni kitu kisichowezekana kwa namna yoyote ile. Hivyo hii sifuri hapa ni singularity. Kwa lugha rahisi niseme singularity ni nadharia ambayo kanuni za kawaida zote za maisha haziwezi kutumika tena. Yaani kwamba tushazoea mwanaume ana kitu fulani ambacho kinaonyesha wanaume wake, basi katika singularity itakuwa tofauti. Ataitwa mwanaume lakini hatakuwa na kile kitu ambacho kinamfanya yeye aitwe mwanaume. Hivyo hiyo kitu inakuwa ni singularity, kwamba tunashindwa kuelewa tumweke vipi huyu mtu. Huo ni mfano wa singularity. Sasa kwenye teknolojia, technological singularity ni nadharia ya hatua ambayo ukuaji wa teknolojia unakuwa kwa kiasi ambacho binadamu tunashindwa kuendana na kasi ya ukuaji wake na hatuwezi rudi nyuma tena. Yaani kwamba tumefikia level ambayo uvumbuzi wetu umekuwa ni wa kasi ya ajabu na ni mkubwa kiasi kwamba hata sisi wenyewe tunashindwa elewa ni nini tunafanya. Ndio hiyo level ambayo tunasema tukifikia hapo, basi artificial intelligence itakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yake yenyewe. Artificial intelligence hii tunaiongelea ni ile ambayo itaweza kuunda artificial intelligence nyingine.
ambazo kwake yenyewe itakuwa ni kama watoto wake vile, na inaweza ikajitenga hata kuishi tofauti na sisi binadamu. Tukifikia hatua hii, huenda artificial intelligence itakuwa uvumbuzi wa mwisho kabisa ambao binadamu tumefanya. Kwa kuwa kama sio binadamu kuwa na chip ambazo zinaongeza uwezo wetu wa akili, kama vile ambavyo Elon Musk alitaka kufanya na ile Neuralink, basi tutakuwa na AI ambayo ina uwezo sawa na sisi au kutuzidi sisi. Huo ndio uwezekano mkubwa uliopo, na sidhani kama kuna kitu kingine tofauti na hivyo. Kitu cha kujiuliza ni je, binadamu tuko tayari kwa ajili ya haya yote? Ni wazi kwamba AI itafuata namna ambavyo binadamu tunafikiria na kufanya mambo yetu. Chukulia mtazamo wa uwezo wa akili. Tumekuwa tukiishi na wanyama na wadudu katika namna ambayo si ya kibinadamu. Tumewatumia nyani, panya na vyura kufanya majaribio ya maabara bila kujali uhai wao. Sisimizi huwa hatuna shida nao wanapokuwa katika biashara zao za utafutaji, ila pale wanapokuwepo maeneo tusiyowahitaji tunawaangamiza. Mfano, ukikuta sisimizi ndani ya sukari ulioacha nyumbani utamuua. Ukikuta sisimizi yupo ndani kwako utampulizia dawa ili afe. Kwa nini inakuwa hivi? Nadhani hii ni kwa sababu hawana uwezo wa akili kutuzidi, na kwa kuwa tu rasilimali za kuwafanya vile tunataka tunazo, basi tunafanya chochote kile kinachotupendeza sisi. Maana kwetu sisi ni kama vile wanatubugudhi, au tunapata tu nafasi ya kuwafanyia majaribio vile tunataka, kama vile ambavyo Elon Musk alikuwa akifanya majaribio katika wale nyani alikuwa anawekea neuralink chip, au watu wanaosoma elimu ya udaktari wanavyowatumia panya na vyura kufanya majaribio yao. Kwa hiyo nakaa kuwaza, tukifikia technological singularity, hatua ambayo AI inaweza ikatuzidi akili, je, binadamu tutaendelea kuwepo? Au itakuwa hatua ambayo tulichokiona kwenye movie kama The Sixth Day ya Arnold Schwarzenegger na Transcendence ya Johnny Depp itakuwa ni kweli? Ni nadharia ambayo mara nyingi inakaa kunifikirisha. Technological singularity itabaki kuwa nadharia kwa miaka mingi sana. Sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikatokea ndani ya miaka ya hivi karibuni. Nadhani ni kitu ambacho tutasubiri sana kuja kukiona, na huenda kizazi chetu na kizazi kinachofuata hakitakuwepo kuona technological singularity ikitokea. Hivyo haya yote kuhusu technological singularity ni nadharia tu ambayo mwanzoni ilikuwa katika movies za science fiction, lakini sasa hivi kulingana na ukuaji wa AI unavyoenda kwa kasi, imekuwa ni kitu ambacho wataalamu wengi wa teknolojia wamekuwa wakijiuliza kwamba technological singularity itatokea hivi karibuni au hapo baadaye, au ni itabaki kuwa nadharia tu.